Karibu sana katika viwanja hivi vya kanisa la Betheli TAG Mahonda. Mahali popote ulipo, sogelea mahali hapa ambapo kuna maombi na maombezi kwa ajili ya watu wote. Naomba tafadhali, kama uko kule nyumbani, chukua mtu wako, kama ni mgonjwa njoo naye. Tuko mahali hapa kwa ajili ya maombi maalum ya kuombea taifa letu la Tanzania pamoja na kisiwa chetu cha Zanzibar. Lakini pia yako maombi kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali wote. Haleluya. Bado hujachelewa, nafasi unayo. Tafadhali chukua hatua, anza kusogea mahali hapa kwa ajili ya maombi na maombezi.
Hallelujah. Hallelujah. Hey, Yesu. Uko hapa. Uko hapa. Uko hapa. Hey, Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, hallelujah. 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 Yesu. Leo uko hapa. Yesu Kristo. Watuhudumia. Yesu uko hapa. Uko hapa. Hapa. Uko hapa, uko hapa. Uko hapa. Uko hapa. Yesu. Amen. Hallelujah. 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 Yesu. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana, Bwana. Yeah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame halafu tumpigie Bwana, atumpe sadaka ya makofi. Simama kwa miguu yako, mpe Bwana sadaka ya makofi, kwa sababu tukio linaloendelea mahali hapa sio kwa akili zetu. Hebu mpe Bwana tena sadaka ya makofi. Mpe Bwana tena sadaka ya makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa neema na kibali ambacho Mungu ametupatia, na leo ni siku yetu ya tatu ambayo tunaendelea na mkutano wetu au kongamano letu mahali hapa Mahonda, na niwashukuru sana praise team kwa kutuingiza katika ibada hii rasmi.
Lakini kwa nafasi ya kipekee nitumie kumkaribisha baba mchungaji wa kanisa letu wa TAG Mahonda kwa ajili ya kutufungulia kipindi chetu kwa maombi, na baada ya hapo tutaendelea na process nyingine ambazo ziko mbele yetu. Karibu sana baba.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyetuweka mahali hapa Mfalme. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya juzi na siku ya jana. Maana Jehova, tumeuona mkono wako, tumekuona Mungu ukitembea mahali hapa, tumekuona jinsi ambavyo Baba umetenda mambo makubwa. Asante kwa ajili ya siku ya leo, ninaikabidhi siku hii mikononi mwako Mfalme. Baba, tuko tayari Bwana kualika uwepo wako. Ninaita nguvu yako Mungu ikapate kushuka, mamlaka yako ya Roho Mtakatifu Baba ikapate kutawala anga hili katika jina la Yesu. Mungu unayetawala na kudhihirika, tawala viunga vya mahali hapa Jehova, tawala kila mahali Mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu ninasimama kinyume juu ya mamlaka zote za yule mwovu adui na kila mipango ambayo Mungu iko kinyume na wewe, ninaipinga katika jina la Yesu. Baba, tuko tayari Mfalme, tunakukabidhi mkutano huu mikononi mwako. Neema na mamlaka yako ya ajabu Baba ikapate kuwa juu yetu, ni katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi ambayo tunaenda nayo sasa au kwa wakati tulionao, praise team itashusha chini, alafu baadaye tutaweza kupanda juu. Lakini nafasi hii nitumie kukaribisha kwaya, lakini waimbaji binafsi. Na nadhani hapa nilipo sijapokea kwaya wala waimbaji binafsi. Kwa hiyo maana yake nisipoona mimi nafuata na vipengele au vipindi vingine vinavyofuatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia vigeregere vya kumwamsha shetani huko alipo, ili aweze kusema kabisa kuna watu wanamwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kwaya mbalimbali, lakini waimbaji binafsi, naomba tulete majina yetu haraka haraka ili tuende na muda, na hazitokuwa kwaya nyingi kwa sababu ya muda wetu au kumanage muda wetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna waimbaji binafsi, naombeni tuchukue muda huu kwa ajili ya kuwakaribisha. Kuna kwaya yoyote ambayo imejiandaa kwa ajili ya kuimba? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusimame alafu tumshangilie Bwana ili hata shetani ajue kabisa mahali hapa Mahonda kuna watu ambao wanamtukuza Bwana. Hebu tumpe Bwana sadaka ya makofi tena. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumie nafasi hii kuikaribisha Sayuni Kwaya. Sayuni Kwaya, naombeni tuketi, watoto wa Mungu. Naombeni tuketi. Sayuni Kwaya kwa kasi ya 4G kabisa. Kwa kasi ya 4G Sayuni Kwaya, naombeni tufanye haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huko napeleka simu zao, tayari nadhani mngekuwa mshaanza kusogea huku. Mungu kama wewe. Na sisi tunaweza tukawasupport, tusimame tu. Tunaweza tukawasupport wenzetu wakati wanapoenda kuimba.
Hakuna Mungu kama wewe Kyala, hakuna Mungu kama wewe Nguluvi, Mungu wa baraka. Yeah.
Mungu kama wewe Katonda, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza. Yeah. Oh, marehema. Yeah. Oh, upendo. Yeah. Wa upendo. Yeah. Don't be shy, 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 don't be shy.
Pinga usipinge, lakini jibu ni moja. Kataa ukubali, lakini jibu ni moja. Pinga usipinge, lakini jibu ni moja. Kataa ukubali, lakini jibu ni moja. Pinga usipinge, lakini jibu ni moja. Kataa ukubali, lakini jibu ni moja. Ni Yesu ndiye mfalme wa dunia hii. Ni Yesu ndiye mwenye mamlaka yote. Ni Yesu ndiye mfalme wa dunia hii. Ni Yesu ndiye mwenye mamlaka yote. Pinga usipinge, lakini jibu ni moja. Kataa ukubali, lakini jibu ni moja. Pinga usipinge, lakini jibu ni moja. Kataa ukubali, lakini jibu ni moja. Pinga usipinge, lakini jibu ni moja. Kataa ukubali, lakini jibu ni moja. Pinga usipinge, lakini jibu ni moja. Kataa.
Kama kawaida, ni wajibu wetu kuiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni mimi na wewe ambaye Mungu ametuweka katika kiwanja hiki cha kanisa hili kwa ajili ya kuitakia amani katika maombi yetu nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya kuombea Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani ni wizara nyeti sana katika nchi. Maana yake ni wapelelezi, ni watu ambao wanaenda chini kwa chini kusikia nini kinaendelea katika nchi. Sasa ni wajibu wetu wa kuiombea wizara hii ili iendelee vizuri katika kutatibu mambo ya nchi ambayo watu wake waendelee kukaa kwa amani na upendo na furaha katika jina la Yesu. Sasa tunapoenda kuomba, inua mikono yako tukaabudu kwa ufupi, halafu tuombe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, Baba, kuna viongozi, mawaziri, makatibu, manaibu waliochaguliwa kwa ajili ya kuiongoza hii wizara. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako. Baba, tunahitaji neema yako ya ajabu. Roho wako Mtakatifu waongoze viongozi hawa, wamsaidie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, wamsaidie rais wetu wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Wewe Bwana ni mwema. Tunapoitamka neema yako, tunapotamka uwezo wako, tunapotamka amani yako, Baba, tamaraki katika taifa letu. Onekana Bwana katika wizara hii kwa jina la Yesu Kristo. Acha Bwana tukuinua kwa ajili ya wizara hii. Acha Bwana tukutukuze kwa ajili ya wizara hii, maana wewe ni Mungu Bwana. Neno lako Bwana linasema hakuna mamlaka ambayo Bwana imeiko duniani isiyotoka kwako. Kila mamlaka Bwana imetoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaiweka mikononi mwako. Endelea kuwapa furaha, endelea kuwapa ujasiri, endelea kuwapa maarifa, endelea kuwapa nguvu, wakaweze kusimama kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya wizara hii kwa jina la Yesu Kristo. Wizara ya mambo ya ndani ni wizara nyeti mno katika nchi. Baba, simama mwenyewe kwa mkono wako kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna maajabu, tunaweka ulinzi wako Baba, tunaweka nguvu yako Baba, tunasimamia taifa lako Baba, simamia kazi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Nami Bwana, watumishi wako tutaendelea kuomba, nasi Baba, watumishi wako tutaendelea kukusihi ili Mungu wa uzima usimame. Ninakubariki Bwana, asante kwa haya yote, kwa sababu Bwana umesema kila tunapoomba tuamini ya kwamba tumeyapokea, yamekuwa yetu. Nasi Baba tunavunja na kuharibu kila mipango yote kwa jina la Yesu Kristo, bali Bwana neema yako ikatoshe katika taifa hili. Nami Baba nikiomba haya yote kupitia jina lako Baba, jina lako Bwana, jina lako Roho Mtakatifu, nikiomba nikiamini mbele zako.
Tunazo dakika chache za kumsifu Mungu. Bado hatujamsifu Mungu, natamani mkutano uchangamke. Twende tukamsifu Mungu kwa dakika chache. Simon yeka biti, wanasifa wawe tayari kwa ajili ya kumsifu Mungu. Changamka, changamka, msifu Mungu. Nguvu za giza zikapate kujua ya kwamba hapa wapo wana wa Mungu, maana Mungu wetu anapenda sifa. Msifu Mungu kwa dakika chache. Hebu changamka unapomsifu Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Na Yesu yuko mahali hapa, anaenda kutenda mema. Viwete watapata kutembea. Haleluya. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Oh, kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema. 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 Kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Haleluya, haleluya, haleluya. Vigelegele kwa Yesu, maana yeye ndiye anaponya, yeye ndiye anayeokoa, yeye ndiye anayetakasa.
Yes.
Haleluya. Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana sana sana.
Haleluya! Hebu kama una kitambaa punga juu. Punga kidumbwe ndumbwe. Haleluya! Yes. Muda huu mimi nisile muda jamani. Hebu tengeneza maiki ya mhubiri. Natamani mhubiri anapopita hapa maiki yake iwe imekaa vizuri. Maiki yake ipo huko, ipo huko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi muda huu moja kwa moja nitaenda kumuinua mhubiri wetu. Hebu mkutano, simama mahali ulipo, alafu piga makofi, kamata matawi, shangilia, sema Yesu, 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 Yesu. Karibu baba, karibu baba, karibu baba, karibu sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu ambao Mungu umetujalia tena siku ya leo. Baba, ulituamuru tuende ulimwenguni kote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Tazama, mtumwa wako yuko tayari Jehova kwa ajili ya kuyanena maneno yako, nami ninamleta mikononi mwako Mungu. Baba, mpake mafuta mabichi, neema yako ya Roho Mtakatifu Baba ikapate kuwa juu yake. Ninasimama kinyume juu ya nguvu zote za yule adui, zikashindwe kwa jina la Yesu, bali mamlaka yako Bwana ikawe ndani ya mtumwa wako katika jina la Yesu. Amen. Sema amen.
Hebu tuongeze makofi juu kwa Yesu aliye hai. Natamani kusikia watu waliokombolewa wakimshangilia Yesu aliyewakomboa. Kipekee kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu mzuri, mwenyeji wa mahali hapa, lakini pia niwashukuru wachungaji. Tunaweza kuketi, watumishi wa Mungu wote ambao mmeambatana na mtumishi wa Mungu katika ushirika huu wa kuifanya kazi hii ya Mungu. Jamani, tunaweza kuwapa makofi mazuri baba zetu wazuri kwa ajili ya jambo zuri kama hili. Nimshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kunipa neema ya kukanyaga mji huu au kisiwa hiki cha Zanzibar. Sikuwahi kuwaza kama nitakuwa miongoni mwa watu ambao watafika kwa ajili ya Injili, lakini kwa sababu ya Yesu, acha niseme asante kwa ajili ya kunifikisha Mahonda. Ame imekuwa moja tu, naomba iongezeke na ya mwingine tena. Amen. Naishukuru serikali yetu nzuri ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hivi tunavyotumika, tunayo amani na tunamhubiri Kristo kwa amani. Jamani, tuna kila sababu za kuishukuru serikali yetu, kuanzia balozi wa nyumba 20, lakini pia hata kiongozi wetu ambaye ni Sheha. Tunashukuru uongozi wa wilaya na kuendelea ngazi mpaka ya rais kwa kuendelea kusimamia kwa uaminifu amani ya nchi zetu hizi mbili za muungano ikiendelea kudumu na kutawala. Jamani, tunampongeza Mungu kwa ajili ya hizi serikali. Asante kwa kwaya, waimbaji binafsi ambao wameanza tangu siku ya kwanza, lakini pia ninamshukuru mtangulizi wetu mzuri, kijana wetu Pastor Samuel kwa kutangulia kutengeneza akiwa Yohana Mbatizaji, na tunaamini amekwisha kutifua vile visiki. Sasa sisi tunateleza tu jamani, haleluya. Naitwa Mchungaji Isaac Amos Emanueli wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Niko Dar es Salaam, ninatumika mahali pale sehemu moja wanaita Kimani, ndiko tunakomtukuza Mungu. Natoka kwenye jimbo la Ilala Mashariki chini ya askofu wetu mzuri Dr. Emmanuel Madege na mwangalizi wangu anaitwa Peter Jobu. Wanazo taarifa kwamba niko huku na wana mafuta walionipaka kwa ajili ya kuleta habari njema huku.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya viongozi wangu wazuri. Ni baba wa mke mmoja tu, na ametujalia Mungu kupata watoto watano. Tunatumika nao vizuri na bado tunaendelea, kwa sababu wajibu wetu ni kuujaza ulimwengu. Mbona kama umepoa kwenye eneo hilo? Tunaendelea. Sijui wewe unayetumia utaratibu wa kuweka watatu wanne, sisi tunaendelea. Jamani, haleluya! Kusimama kwangu mbele zako jioni ya leo ni kuleta habari moja tu, nayo inayohusu ufalme ulioko juu. Jamani, haleluya! Watapata magari, watapata majumba, lakini jambo la baraka ni uzima wa milele. Hata kama majumba yasipokuwapo, hata kama magari yasipokuwapo, hata kama baraka zisizokuwapo, lakini tunatambua ya kwamba iko iliyo zaidi ya baraka, ambayo katika hiyo wote wakiwa na Yesu wamepata zaidi ya baraka, nao ni uzima unaoitwa wa milele. Uko uzima wa mwili, lakini uko uzima wa milele. Wa mwili unaishia hapa, wa milele ni endelevu. Ndio maana nimekwambia kwamba tumefika hapa na ajenda tulionayo ni kumhubiri mwanaume mmoja, naye anaitwa Kristo Yesu. Pasipo yeye hakuna uzima wa milele. Kitabu changu na chako kwenye Biblia ile ya Warumi sura ile ya 5. Kitabu changu na cha kwako, nenda kwa Warumi ile sura ya 5. Tasoma kuanzia mstari wa 12 na kuendelea. Baba yangu amekwisha kuniombea. Asante pia kwa 12. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Maneno ya Mungu yanasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti iliwatawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ikawatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanaume mmoja aitwaye mwanadamu Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Jioni ya leo natamani nizungumze nawe kwa habari ya dhambi, na ninaposema dhambi ni uasi, kama ambavyo Biblia imetujibu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Uasi ni kwenda kinyume na utaratibu uliowekwa, iwe kwenye ngazi ya familia, iwe kwenye ngazi ya kijiji, iwe kwenye ngazi ya mkoa, wilaya, hata kitaifa. Kwa hiyo unaposikia mtu amefanya uasi, maana yake amekwenda kinyume na utaratibu husika ambao jamii ya mahali husika au uongozi wa mahali husika umepata kuweka kwao, ili ile jamii iishi pasipo kuwapo na adha yeyote. Wamejiwekea utaratibu. Nataka nirudi kwa Mungu. Hata Mungu alipomuumba Adamu, na yeye pia aliweka utaratibu, akampa maelekezo Adamu, akampa namna ambavyo ili maisha ya Adamu na msaidizi wake yaendelee kuwa bora na ushirika na Mungu. Aliwapa namna ambavyo wanapaswa kuishi wakiwa kwenye ile bustani ambayo Mungu alimpa Adamu apate kuitunza kwayo.
Adamu akafanya uasi, akamwasi Mungu. Alipomwasi Mungu akafarakana na Mungu. Na tunaona kwa sababu ameasi, Mungu akamwondoa kwenye familia ya pendwa rafiki wake, akawa sio rafiki tena, akaweka zuio hata kwenye ile bustani ili Adamu asije akarejea tena. Kwa ninapozungumza kwa habari ya dhambi, ninazungumza kwa habari ya uasi, ninazungumza kwa habari ya kwenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tunaona kitabu cha Warumi, mwandishi ambaye ni Paulo anasema ya kwamba katika habari hii anaieleza dhambi ya kwamba kama ilivyokuwa ilivyo ambavyo Adamu aliweza kukosea kwa mtu mmoja. Adamu anasema dhambi iliingia, ilipoingia dhambi ikasababisha matatizo ambayo kabla yake hayakuwapo, ikasababisha mauti ambayo mauti haikuwapo, ikasababisha magonjwa ambayo magonjwa hayakuwapo. Dhambi ilipoingia kwa sababu ya Adamu ikasababisha vifo kwa sababu havikuwapo. Nisikilize nikwambie, ninapoinena dhambi, sijawahi kuinena nikiwa nacheka, sijawahi kuinena nikiwa na tabasamu, kwa sababu hakina kitu ambacho kinaweza kuwa chukizo kuanzia kwa Mungu hata kwenye familia kama kinachoitwa dhambi. Dhambi imefanya familia nyingi zimekuwa hazina mazingira mazuri. Dhambi imefanya nyumba nyingi zimeacha watoto yatima. Dhambi imesambaratisha mume na mke amewacha watoto wakihangaika kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi ni kitu ambacho kiukweli kinachukisha na hata Mungu anakichukisha, lakini Biblia inasema ya kwamba lile kosa ambalo Adamu alilifanya alikuwafikia wengine ambao wao nao walilifanya, lakini kwa sababu ya Adamu, maandiko yanasema mauti ikawafikiria wote. Ilipowafikiria wote ambao hawakufanya lile kosa, tunaona leo kila mahali, nitengenezee vizuri maiki yangu fundi mitambo, tunaona kila mahali kuna mauti zimetawala, vifo vimetawala, ajali zimetawala, magonjwa yametawala, kesi nyingi sana, kesi zimetawala. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi, na haikuonekanika tiba iwayo yoyote kwa ajili ya kosa lile, kwa ajili ya dhambi hiyo. Paulo anasema ya kwamba ashukuriwe Mungu kwa neema ambayo ameiachilia ile karama kwa mtu mmoja aitwaye Kristo Yesu. Yeye ninamwita tabibu wa dhambi, yeye anaitibu dhambi, yeye anaondoa dhambi, yeye anaponya dhambi, yeye anasamehe dhambi, yeye anafanya watu wawe huru. Nisikilize mpendwa, nataka nizungumze nawe kwa habari ya tatizo ambalo wengi leo wanaliona ni la kawaida. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Dhambi imeua matajiri, dhambi imeua masikini, dhambi imeua wasomi, dhambi imeua wasio na elimu, dhambi imeua Ulaya, dhambi inaua Asia. Dhambi haijawahi kumhurumia mtu, na hakuna mzigo ambao ni mzito kwenye maisha ya mwanadamu kama dhambi. Dhambi unaweza ukabeba junia hata liwe la viazi mbatata, unajua kabisa kuna mahali ukifika unakwenda kulitua mahali pale, lakini mzigo wa dhambi haujawahi kuondoka kwenye maisha ya mtu kama Yesu hajawahi kuingilia kati. Ukilala unalala nao, ukiamka unaamka nao, ukitembea unatembea nao, ukiamka unaamka nao, ukipumzika unapumzika nao. Hakuna mzigo mzito ambao umewalemea wanadamu leo kama mizigo ya dhambi. Nikakumbuka baba mmoja akiwa anatoa ushuhuda, anasema yeye alikuwa na fedha ya kutosha, akaiandaa familia yake kwa ajili ya kwenda masomoni. Kijana wake mpendwa ambaye alimpenda kwa dhati kabisa. Nisikilize nikwambie, dhambi haichagui yeyote, hata uwe namba 1 dhambi inakumaliza, hata uwe na umbo namba 8 dhambi inakumaliza. Nisikilize watumishi wa Bwana, dhambi lazima tuikimbie. Hajasema Paulo tuikemee dhambi, amesema tukimbie dhambi. Haijawahi kumwogopa askofu, haijawahi Kumwogopa mchungaji, haijawahi kumwogopa mwangalizi. Kama ukikaa vibaya, dhambi lazima ikupitie. Nisikilize washiriki, ya kwamba leo ninafanya pati kwa sababu mwanangu alienda huko shuleni huko nje, ameweza kurejea na yuko njiani, na namshukuru Mungu amemsaidia. Kwa hiyo ninafanya katafrija kwa ajili ya kumpongeza kijana. Baba akijua ya kwamba anachokifanya kitamfurahisha, asijue maisha yanabadilika. Yule kijana akafika airport, akachukua usafiri uliokuwa unamgoja, akafika mpaka nyumbani. Lakini cha ajabu, waliposhangaa waliona anakuja na mtu mwenye ngozi nyeupe, wakadhani kwamba ni rafiki yake, na ndivyo walivyowaza wakuwaza vyovyote. Maisha ya kufurahia yakaendelea. Yule baba amealika marafiki wazuri, wote wakiwa wenye uchumi. Wakati ile karamu inaendelea, akasema sasa ni wakati ambapo nataka nimlete mwanangu kwa ajili ya kuwasalimia, lakini pia mshukuru Mungu kama ana kitu cha kusema. Wote wakabaki katika hali ya utulivu mkubwa sana. Kijana anazungumza nini? Jamani, haleluya! Kijana alipopewa ile nafasi akasimama, na yule kijana yuko pembeni yake, akasema, baba, ninamshukuru sana Mungu, lakini pia ninawashukuru wazazi, mmenisomesha kwa gharama kubwa, na mimi nimefanya vizuri kwenye masomo yangu, na hivi leo mnavyofanya tafrija hii, ninawashukuruni kwa sababu bado mnaendelea kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo mnaendelea kunijali na kunithamini mtoto wenu. Lakini nilipokuwa kwenye masomo, nataka niwatambulishe aliyoko pembeni yangu. Wote wakakaa katika hali ya kusikia habari njema kwamba kijana ni kitu gani anakizungumza. Nisikilize nikwambie, dhambi sio kitu cha kukisogelea. Kijana akasema, baba, unamuona huyu kijana? Akamwambia ndio, na wote wakatikisa vichwa. Akasema, huyo ndiye boyfriend wangu ambaye tangu nikiwa huko nimekuwa na urafiki naye, nimekuja kwa ajili ya kumtambulisha pamoja na mengine mengi ambayo yanaendelea, lakini nataka nimtambulishe kwenu kwamba sasa ninaye boyfriend na yeye ni wa kiume. Dhambi. Baba kusikia vile akatazama matajiri wenzake, akamtazama mtoto aibu aliyeleta, akakamatwa na presha, akaanguka. Kuanguka hakuamka tena, akafa. Mungu atusaidie sana. Nataka nizungumze na wewe ambaye bado unaona kama hii dunia haujaimaliza, lakini nataka nikukumbushe ya kwamba jioni ya leo iko neema ya mtu mmoja anayeitwa Kristo Yesu. Anasema hicho kipawa kimezidi kuliko dhambi, hata kama dhambi iliingia kwa ajili ya mtu mmoja ikawafikia wote na ile mauti ikatawala. Nisikiliza, anasema Paulo ya kwamba kabla ya dhambi, sheria, kabla ya sheria hiyo dhambi ilikuwapo, lakini dhambi haihesabiwi. Leo tunapozunguka na kusema habari za Yesu ya kwamba yeye ndiye anayeweza kutupatanisha, wako watu wanasema ya kwamba ni kweli, lakini nipo kwenye utaratibu wa sheria ambayo imewekwa na dini yangu. Nataka niseme hivi, sina ugomvi na dini yako, sina tatizo na uongozi wako, sina tatizo na sheria yako, lakini nataka uchungulia ukiwa ndani ya dini yako, mbona bado dhambi na kusumbua? Mbona bado dhambi na kutawala? Sikiliza nikueleze, hakuna msamaha wowote utakaoweza kupata, hakuna ushindi wowote utakaoweza kupata, hakuna ukombozi wowote utakaoweza kupata, hakuna uzima wa milele utakaoweza kuwa nao usipokuwa na huyo Yesu. Na maana tumemleta katika vitongoji hivi pasipo kujali dini yako, tunakupenda na dini yako, pasipo kujali sheria zako, tunakupenda na sheria zako, lakini tumemleta mwanaume anayeitwa Yesu Kristo. Ukimkubali jioni ya leo, ataondoa kiu ya dhambi, atabadilisha ya maisha, atabadilisha maneno, utashangaa unakuwa kiumbe kipya. Leo mimi sifungwi mahali popote nahubiri, na ninahubiri kwa habari ya dhambi, lakini kama umekaa vibaya hauwezi kuhubiri dhambi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inakufanya uwe na hatia, dhambi inaondoa.
Utukufu wa Mungu ndani yako. Dhambi inakuhesabia hatia, dhambi inakufanya uwe umefungwa. Hata kama ni mtumishi mwenzangu, ukicheza na dhambi inapunguza viwango vile vya kimungu, uweze kutembea kwenye viwango, lakini ukisimamia na kuikataa dhambi, nataka nikueleze, Mungu atakuinua, atakuinulia watu, atakuletea watu. Na maana tunaihubiri, kataa dhambi. Kama kuna vitu vya kukataa katika maisha yako, cha kwanza ikatae dhambi, wala usikubali. Dhambi inakufanya uwe mtupu. Dhambi inakufanya uwe uchi, hata kama unasali. Kisha kuwa na dhambi ndani yako, lazima ujisikie hatia, na ukishajisikia hatia, ujasiri wa kwenda mbele za Mungu lazima upotee. Kwa nini? Kwa sababu dhambi kawaida yake ni kukukandamisha. Dhambi kawaida yake ni kukushusha chini. Dhambi kawaida yake ni kukuondolea nuru. Dhambi kawaida yake ni kukupa giza. Wakati unaona wenzio wanaendelea kusawi, wataendelea kujitenga. Ni kule kwetu Dar es Salaam leo dhambi haihubiriwi. Watu wanahubiri baraka, watu wanahubiri mafuta, watu wanahubiri vitambaa. Nisikilize nikwambie, Yesu wetu aliyeangikwa msalabani, yeye sio wa msalaba, yeye sio wa mafuta, yeye sio wa keki, hajawahi kukaa mfukoni. Yesu anakaa moyoni. Mtu mmoja akasema, yani akili kichwani, alafu Yesu moyoni, fedha inakaa mfukoni. Leo watu wanahangaika na miujiza, leo watu wanahangaika na baraka, leo watu wanahangaika na mafanikio, lakini dhambi wanazo. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kukutenga na Mungu usiweze kumwona Mungu, ni kitu kinachoitwa dhambi. Yesu akamwambia aliyewaponya, akamwambia mwanangu, umepona ugonjwa wako, lakini usitende dhambi, lisije likakupata baya kama hili zaidi ya hilo, kwa sababu gani? Dhambi ni mbaya, dhambi inatesa, dhambi inaumiza, dhambi inafarakanisha, upendo unatoweka, amani inatoweka. Leo watu wana michepuko, mke ana mchepuko, mume ana michepuko. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Nimekuletea dawa jioni ya leo, nayo dawa hii sio nyingine. Kama ulishindwa kuiacha dhambi, yuko mwanaume ambaye anaweza kukufanya ukaiacha dhambi. Anasema kwa Wakorintho, hata mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye anakuwa kiumbe kipya. Nisikilize, tulikuwa watenda dhambi kama wewe, tulikuwa wabaya kama wewe. Tulipompata Yesu ndani yetu, akageuza maisha yetu, akabadili tabia zetu, akaondoa vilivyotutesa, akaondoa vilivyotuongoza kwenda dhambini. Leo tunaongozwa na Roho wake. Ikifika wakati wa kumtangaza, tunamtangaza kama alivyo. Ikifika wakati wa kumwabudu, tunamwabudu katika roho na kweli. Nikwambia wewe uliye ndani ya kanisa, unamwabudu Yesu wakati una dhambi. Nisikilize, hebu geuka haraka iwezekanavyo, geuka haraka iwezekanavyo, geuka haraka iwezekanavyo. Wakati uliopo ni mdogo sana, saa tuliyosalia nayo ni ndogo sana. Ukiitazama dunia kama ni mtu wa kiroho, itakuonyesha Yesu yupo karibu. Yote yaliyoelezwa yamekwisha kuwako, yote yaliyotabiriwa yamekwisha kufika. Hii inaonyesha ya kwamba yuko mlangoni mwanaume anakuja kuihukumu dhambi, anakuwa kuja kuwahukumu watenda dhambi. Kama umejipanga, hebu leo chomoka mahali hapo. Jioni ya leo inakuita neema hii, anasema kwa mtu mmoja, oh, yeye tunapata msamaha, naye huyo sio mwingine ni Kristo Yesu. Anakuita jioni ya leo, anasema uko wapi baba? Anauliza uko wapi mama? Anauliza uko wapi kijana? Anauliza uko wapi binti? Anauliza uko wapi mtoto? Oh, anakuita jioni ya leo kama Mungu alivyomuita Adamu akiwa kwenye bustani. Oh, toka kwenye uchawi wako. Mungu anakuita jioni ya leo, toka kwenye uchango doa. Mungu anakuita jioni ya leo, anasema.
Uko wapi? Ukisikia sauti hii, haina haja ya kujificha, lazima umwendee akuitaye ili akupumzishe dhambi, ili akupumzishe huo mzigo, ili akutoe huo mzigo. Ukitaka kujua Yesu ni mzuri na kupumzisha, utaangalia kwa wakati wako. Mathayo 11:28 anasema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Watenda dhambi hawana raha hata siku moja. Watenda dhambi wowote hawajawahi kuwa na raha kwenye nafsi yao. Kwa nini? Kwa sababu dhambi imekuwa inawatumikisha. Dhambi kawaida yake ni kukutumikisha. Paulo anasema yale ninayopaswa kuyafanya siyafanyi, nisiyopaswa nisiyafanye, hayo ndiyo ninayoyafanya. Kwa nini? Anaieleza sheria iliyoko ndani mwake, anasema ni kwa sababu ya ile dhambi. Ukiwa na dhambi lazima utafanya ambayo dhambi inataka. Ukiwa na Yesu utafanya yale ambayo Yesu anayataka. Ndio maana tunakuita jioni ya leo ya kwamba njoo mahali hapa, hata kama dhambi zako zilikuwa kubwa kiasi gani, ila neema iliyoko mwanaume Yesu inaweza kuzisamehe, inaweza kuziondoa, inaweza kuzifuta, inaweza kuzitakasa, ukawa mweupe, ukawa na raha, ukawa na furaha, ukawa na amani, ukawa shujaa, ukawa kushangilia, na ukiwa na uhakika kabisa, hata kama leo nitatwaliwa, unajua ninakwenda kwa Baba yangu. Wako watu ambao wanaogopa habari ya kufa. Nikamshuhudia binti moja mahali fulani, nikamwambia hebu jiulize, katika hali ya kuendelea na ushuhudiaji, nikamwambia hebu jiulize, ikitokea neema hii ambayo unaipangia leo ikakatika kwako ghafla pa, alafu unajikuta huko kiti cha hukumu, matendo yako yatakueleza ni sahihi kwenda kwa Baba au yatakueleza kule kwa kadri ulivyoishi. Akasema kawaida yenu walokole huwa mnahukumu kabla. Watu hawaiogopi dhambi, lakini wanaogopa kifo. Watu wengi hawaiogopi dhambi, lakini wanaogopa kifo. Nisikilize, kufa utakufa tutake usitake. Kufa tutakufa tutake tusitake, maana ndiyo hatua ya kwanza ya mwanadamu ya kwenda kukutana na Mungu. Lakini unakufaje? Unakufaje? Ukifa katika hali ya dhambi, mhubiri wa jana alisema hautakuwa na makao mengine zaidi ya matendo yako kufuatana na wewe. Ashukuriwe Mungu aliye mkuu sana. Nampenda huyu mwanaume Yesu ninayemhubiri, niliyehubiriwa. Nilipokutana naye, alipokubali kunilipia nibadilike mikononi mwake, alinibadilisha, nimekuwa wa ajabu. Nilikuwa sifai kama ambavyo wewe haufai, tulikuwa tufai kama ambavyo ninyi hamfai, lakini leo tunafaa kwa sababu kuna jambo limetendeka, kuna kitu kimeingia, kuna neema imeachiliwa, nayo hiyo sio nyingine, ni msamaha wa dhambi. Nisikilize mpendwa, majini hayatakusaidia, mapepo hayatakusaidia, uchawi hautakusaidia, viongozi wa dini hawatakusaidia. Yuko mmoja ambaye aliangikwa msalabani, yeye ndiye msaada wa kweli. Anakuita jioni ya leo, anatoa mwaliko wa ajabu. Iko mialiko mingi, mingine ni ya harusi, iko mialiko mingi, mingine ni ya tafrija, lakini uko mwaliko mmoja, ni mwaliko wa kuoshwa dhambi, ni mwaliko wa kutolewa mizigo, ni mwaliko wa kusamehewa. Anasema njooni nyote. Hakuna aliyetoa mwaliko huu, kiongozi yote hajatoa mwaliko huu, ni Yesu peke yake, kwa sababu anaweza, kwa sababu anaweza, kwa sababu anaweza. Nisikilize, akawauliza swali watu fulani, mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani, ya kusamehe dhambi duniani. Akamwambia yule kijana, jitwike godoro lako. Walishangaa, jambo ambalo lilikuwa zito kwao, liloshinda viongozi, liloshinda matabibu. Akabeba godoro. Wakati anaondoka, ninadhani Yesu alitaka Onyesha sasa ameshindwaje kusamehe dhambi kama naweza kumwambia ondoke, ambaye ninyi mmeshindwa kumtibia, lakini kwa neno langu anatibiwa. Itakuwaje habari ya dhambi? Nisikilize mtu wa Zanzibar, Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake aliyepewa dhamana, mwenye mamlaka hiyo ya kusamehe dhambi. Maandiko yanasema hakuna jina lingine litupasalo sisi wanadamu tuwezalo kuokolewa kwalo, sio jina ya viongozi. Yesu Kristo aliye hai, Simba wa Yuda aliyekufa msalabani, akachinjwa, akazibeba dhambi, akazibongolea msalabani, akatangaza imekwisha. Nami jioni ya leo nataka nikutangazia msamaha wako umefika, ni wewe kumwamini. Warumi anasema kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa unaweza kukiri, ili umpate Yesu. Sio Yesu wa keki, sio Yesu wa upako wa vitambaa, sio Yesu wa kanyaga mafuta, ni Yesu wa msalabani. Lazima umwamini ya kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini unasamehewa dhambi, unasamehewa dhambi. Hata jioni ya leo, hata majira haya, nisikilize, nazungumza na mtu ambaye walioshindwa kuacha pombe, walioshindwa kuacha sigara, ninazo dawa za kuwasaidia. Wakipata hii dawa, kiu ya sigara inaondoka, kiu ya pombe ikaondoka. Nikamwambia, nisikilize rafiki, na mimi ninayo dawa ambayo ukipata dawa hii hautawadanganya wavuta sigara, utawaambia ukweli wanywa pombe. Dawa niliyo nayo ni Yesu aliye hai. Akiingia ndani yako, hata wewe mwenyewe ulivyo utashangaa, utabadilika. Hautatumia dawa ya mitishamba inayoongozwa na mapepo. Utamtangaza Yesu. Akasema, sikiliza, mimi nina uwezo, usinitanie. Nikamwambia, na mimi nina uwezo zaidi ya uwezo wa kwako, maana aliyoko ndani yangu ananithibitishia anaweza. Nilikuwa mlevi zaidi ya hao unaowaambia, lakini sikuacha pombe. Nilikuwa mvuta sigara, lakini sikuacha sigara. Nikaitumia bangi, lakini sikuacha bangi. Nilivyokutana na Yesu, sijui kilichotendeka. Yule bwana aliyetembea akasema, mimi sielewi, hata kama alikuwa mtenda dhambi au la, ninachojua ni jambo moja tu, ya kwamba nilipokutana naye huyo Yesu wa msalaba alinigeuza, amenigeuza. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki, huyu Yesu ambaye ninakueleza habari zake, yeye ni zaidi ya hiyo dawa uliyobebelea. Unalibegi kubwa linakushinda hata kulibeba, lakini Yesu mimi nimembeba na raha naye. Ukimkubali huyo Yesu, huo mzigo utautua. Nisikilize kanisa, Waebrania anasema kwamba tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Wao katika huyo ameianzisha safari, na maana tunawaita wale mlio nje na safari hii, na maana tunawaita wale mlioibeba dhambi, hebu njooni kwa Yesu awatoe mizigo yenu, hebu njooni kwa Yesu aondoe kiu ya dhambi, hebu njooni kwa Yesu awapumzishe kwake. Dhambi haitakusumbua kamwe kwenye maisha yako. Taabu ulionayo, shida ulizonazo, mateso na vifungo ulivyonavyo ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya dhambi. Utawalaumu majirani, utawachukia ndugu zako, utanuniana na watu wengi, lakini nataka nikwambie hivi, suluhisho ni moja tu, ni kuwa na Yesu kwenye maisha yako. Ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, hilo tatizo hautaliona. Ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, hiyo tabu hautaiona. Ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, hiyo mizigo hautabebeshwa. Na wengine wanaota ndoto za utakuwa na uhakika wa maisha yako kule unapokwenda. Na wenyeji wetu tunaujua kwamba tunakwenda kwa Bwana. Sijui wewe mwenyeji wako ni nani ambaye anatarajia mapokeo, lakini natamani jioni kwenda kuomba. Nataka nimalize kwa kwenda kuomba. Najua dhambi imekusumbua na huo mzigo hauwezi kutua, lakini yupo ambaye Fanya kuwa kiumbe kipya, utakuwa baraka, utakuwa msaada hata kwa familia, utakuwa msaada kwenye jamii ulionayo, utakuwa na uhakika wa maisha ya kuyaishi kwenye ulimwengu. Nje na hapo, maisha yako itaendelea. Naomba kama imezidi na kwa mtu mmoja anaitwa Yesu, leo sote tunapatanishwa. Wasio na elimu wanaokolewa, matajiri wanaokolewa, wenye dini wanaokolewa, wasio na dini wanaokolewa. Ni kwa sababu ya ile neema ambayo imeachiliwa na Mungu kupitia Kristo Yesu, ndiyo inayokuita hata jioni ya leo. Geuka kushoto kwako na kulia kwako, mnaweza kunisaidia kuambatana kwa kukamatana mikono na mtu aliye kushoto kwako na aliye kulia kwako. Wakati umesimama hapo, ninakwenda kuimba tenzi hii inayosema twende kwa Yesu mimi na wewe. Na ninapoimba twende kwa Yesu mimi na wewe, natamani ukiwa unachongea kuja mahali hapa, ili twende pamoja kwa Yesu, ili twende pamoja kwa Bwana, ili twende pamoja kwa Jehova. Yeye atutue huo mzigo, yeye atusamehe hiyo dhambi, yeye atuondolee hiyo dhambi. Wote hata tulioko nyuma kule, hata kama haujawa tayari kuokoka, lakini unamhitaji huyu Yesu kwa ajili ya maombi. Ninajua iko neema ambayo inaweza kukusaidia mpendwa rafiki yangu. Hakuna majira ambayo yamebaki kuwa ya hatari, hakuna majira ambayo yamebaki kuwa mabaya kama majira ya nyakati hizi, kama ulimwengu wa wakati huu, kama dunia ya wakati huu. Mambo yameharibika. Kila unapokwenda unasikia habari za kusikitisha, mpaka masikio yanawasha. Oh, habari zimekuwa mbaya, na hakuna watu ambao wanaweza kugeuza zikawekwa habari njema zaidi ya wale walio na Yesu. Ndio maana tumekuja Mahonda kugeuza habari hizo mbaya, habari za msiba wako, habari za magonjwa yako, habari za vifungo vyako, ili tukupe habari njema ya kuwekwa huru kwako, ya kukombolewa kwako, ya kutakaswa kwako, ya ushindi wako. Hiyo ndiyo habari njema. Habari zingine zinaweza zikawa njema, lakini zisizidi ujema wa habari ya kuwa na Yesu. Nataka niende pamoja nawe, alafu tukaimbe kwa udogo wimbo huu watenzi, twende kwa Yesu. Praise team, wakati tunaimba wimbo huu, naomba utafakari maisha yako. Hebu jaribu kuvuta picha ukiwa umefumba macho yako, alafu Yesu yuko mbele yako na amekunjua mikono na kualika. Twende kwa Yesu.
Mimi nawe njia atonya tuijue, ipo tumboni na penyewe Baba asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakasana kwake kuonana na milele kukaa.
Ukiwa umeinamisha kichwa chako, nataka tusogee kwa Yesu. Nataka tusogee kwa Yesu. Wewe ambaye unajua bado upo na unateswa na dhambi, umejaribu kila namna, lakini dhambi imekushikilia, dhambi imekung'ang'ania, na dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Ni wakati wa kupatanishwa kwako jioni ya leo. Ni wakati wa kupatanishwa kwako jioni ya leo. Ni wakati wa kupatanishwa kwako jioni ya leo. Yuko Mwokozi ambao huonana nawe kwa njia ya upatanisho. Hakuna mzigo ambao unaweza kumlemea mwanadamu. Hakuna mizigo ambayo imewalemea wanadamu kama mzigo wa dhambi. Lakini jioni ya leo ninayo habari njema kwako ya kutuliwa mzigo wako wa dhambi, ya kutuliwa mzigo wako wa dhambi.
Kwa Yesu kwa ajili yako.
Kuonana na milele kufa.
Ukiwa umeinamisha kichwa chako, macho yako umefunika. Hebu inua mikono yako juu, nataka nikuombee. Na ninapokwenda kuomba maombi haya, naomba uyatafakari maisha yako, ukiwa ndani ya kanisa, ukiwa nje ya kanisa. Tamani uyatafakari maisha yako. Kuingia na kutoka ndani ya ibada haijawahi kumsaidia mwanadamu. Wako wengi wamekufa wakiwa wanasali, wako wengi wamekufa wakiwa ndani ya nyumba za ibada, lakini maisha yao yaliangukia mahali pabaya. Na wako wengi wanaendelea kufa wakiwa nje na ibada, na bado wanaendelea kuangukia pabaya. Nini nataka kuzungumza? Mruhusu Yesu jioni ya leo. Mruhusu Yesu jioni ya leo. Natamani nikuombee maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ndiwe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Nimepaza sauti kuambia watu wako walio katika viwanja hivi na nje ya viwanja hivi kwa habari ya dhambi. Dhambi ni uasi, dhambi ni mfano hadi wale ambao hawakufanya kosa lifananalo na kosa la Adamu. Kwa dhambi hiyo mauti ikatawala, watoto wanakufa, vijana wa kike kwa kiume wanakufa, matajiri wasomi wanakufa, wenye vyeo wasio na vyeo wanakufa. Ushukuriwe Mungu kupitia Yesu Kristo uliyemwachilia tena afanyike kuwa daraja kwa ajili ya upatanisho wa wanadamu na Mungu. Na jioni ya leo nimekuhubiri, wako watu ambao wamesikia habari hizi, wako watu ambao wamezielewa habari hizi na wanasema wako tayari naye kuonyesha hukumu. Wewe uwezaye kuionyesha dhambi, ingia ndani ya moyo wa kila mmoja. E Bwana, ukamwonyesha dhambi, ukamwonyesha ubaya wa dhambi, ukamwonyesha uzuri wa Yesu, ukamwonyesha ubaya wa dhambi, ukamwonyesha wema wa Yesu na kuchukua hatua ya kugeuka na kumkubali Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako juu, nasema mchungaji, lakini leo niko tayari kuikataa dhambi. Leo niko tayari kutengeneza na Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako juu kabisa, inua mikono juu kabisa, wote tuinue mikono juu kabisa. Wewe unayesema natamani kutengeneza na Yesu, dhambi imenitesa, dhambi imenifanya niwe wa aibu, dhambi imenivua nguo, dhambi imenifanya nisiheshimike, dhambi imenifanya nisiwe mtu katika watu, dhambi imenifanya niogope, lakini leo natamani kumpata Yesu aniondolee aibu ila kunipa heshima. Endelea kuweka mkono wako juu. Wewe ambaye umeokoka unaweza kunisaidia kushusha mkono wako. Wewe unayesema nahitaji kumpata Yesu, mkono wako uendelea kubaki juu. Unayesema nahitaji kumpata Yesu, mkono wako uendelee kubaki juu. Unahitaji kuokoka. Dhambi inatesa mtumishi wa Mungu, dhambi inaumiza watu wa Mungu. Naomba wale ambao ni mashemasi tusaidiane hapa. Dhambi inaleta aibu, dhambi inaondoa heshima ulionayo. Wewe ambaye unasema niko tayari kumpata Yesu, mkono wako uendelee kubaki juu. Inua juu zaidi ili nikuombee maombi ya baraka. Naomba tuwasogeze waje mbele ambao wao wametamani kumpata Yesu. Unasema niko tayari kuokoka, mkono wako uendelee kubaki juu. Sione wasaidizi wa kutusaidia watumishi wa Mungu waje mbele. Naomba tuwalete mbele hao ambao wanasema niko tayari kuokoka leo, niko tayari kuiacha dhambi leo, niko tayari kugeuka leo. Maisha haya ulionayo mpendwa ni amana ndogo sana ambayo Mungu amekupa, na wakati wowote na majira yote, yeye aliyekupa amana hii anaweza kuchukua maisha yake. Nataka nikutazamishe, baada ya maisha haya mpendwa, utakuwa wapi? Sitamani uwe kwenye jehanamu ya moto, sitamani uwe kwenye mateso, sitamani uwe kwenye tabu, Natamani uwe kwenye raha ya milele, natamani uwe kwenye nuru, natamani uwe kwenye furaha, natamani uwe miongoni mwa watu wataendelea kumwinua Yesu. Natamani uwe miongoni mwa watu watakaopaguliwa kama kondoo na kukaa pamoja na Bwana. Hao ndio watu ambao nawahitaji jioni leo. Wewe ambaye uko hapa haujaokoka bado, na inawezekana unajishauri kwa sababu ya sheria ya dini yako, inawezekana unajishauri kwa sababu ya mahusiano ya familia. Nisikilize nikwambie, hayo ni ya hapa duniani, lakini baada ya hapa hakuna sheria itakayokupeleka mbinguni, hakuna mahusiano itakayokupeleka mbinguni, hakuna dini itakayokupeleka mbinguni. Ni Yesu peke yake. Kwa hiyo mkimbilie jioni ya leo ili Yesu akupe tiketi ya kwenda mbinguni. Kama upo hapo na unasema natamani na mimi niungane na wale ambao jioni ya leo wameamua kukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, naomba usogee mbele. Na kama kuna wagonjwa wenye shida, changamoto zozote, neema hii haijawekwa mipaka. Una changamoto unaliinua na kulifanya litende ili watu wajue ya kwamba huyu ni Mungu wa kweli. Wewe ambaye umekubali maisha yako kumpa Yesu, fuatisha maombi haya. Cha kwanza nataka uamini kwamba ulizozitenda.